Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Upo ndani ya Tanzania, upo Kenya, upo Uganda, upo Kongo, upo Malawi, upo Zambia, upo Afghanistan, upo India, upo Uarabuni, upo Amerika, upo China, upo mabara yote Afrika, mabara yote duniani. Amini bara la Afrika, upo mabara yote duniani, au upo nchi ya Tanzania au mkoa wote au wilaya yote au kata yote. Mimi ni kusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina takatifu la Bwana wa majeshi Yesu Kristo, na pia ni kusalimu kwa uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu atendaye kazi kwa moto. Lakini pia ni kusalimu kwa upendo wa Baba yangu aliye hai milele. Leo nina topic ambayo Mungu amenipa neema kufundishe. Topic inasema kuwa makini sana na vita aina hizi nne zinazotokea mara nyingi ukikaribia baraka zako. Hizi ni vita zinazotokea mara nyingi unapokaribia baraka zako. Kusoma Zaburi 144:1, maandiko yanasema, atukuzwe Mwenyezi Mungu mwamba wangu, anayeipa mikono yangu mazoezi ya vita na kuzifunza vidole vyangu kupigana. Waefeso 6 mstari ule wa 10 mpaka 18 tunaona maandiko yanasema vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho. Tunapigana juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Lazima ujue vita yako haupigani na baba yako, mama yako kwenye ulimwengu wa mwili na roho. Haupigani na jirani yako, adui yako na ndugu yako kwenye ulimwengu wa mwili na roho. Ukipigana nao, ukasema nao, ukapambana nao kimwili, watakushinda, utaangamia na utaweza kupata madhara. Lakini unatakiwa upambane nao kiroho. Wanapoleta mashambulizi ya kimwili, wewe usikubali kupambana kimwili, pambana nao kiroho. Sasa leo nataka nikupe mafundisho yatakayoweza kusaidia. Na haya mapambano yalimkuta watu wengine. Yesu Kristo mwenyewe Bwana wetu yalimkuta kwenye kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11 na Luka 4:1 mpaka 13. Tunaona shetani anakuja kuzuia baraka zake. Tunaona ameongozwa na Roho, ameenda nyikani kwenye mfungo, lakini shetani anakuja kumjaribu ili azuie kusudi la Mungu kwa kumshawishi kwamba ale ageuze jiwe kuwa mkate ili amshawishi, lakini pia ajirushe na amiliki miliki kama jinsi alivyomshawishi Adamu wa kwanza, akafeli na akapoteza utukufu wa Mungu na akajikuta yuko uchi. Kwa shetani alitaka pia na Yesu Kristo na yeye misheni yake ya kuukomboa ulimwengu ishindwe. Ndio maana na sisi watumishi wa Mungu tunapokuwa tunaelekea kwenye mafanikio au kwenye kujenga ufalme wa Mungu, shetani atatumwa kwetu kwa namna tofauti tofauti. Anaweza kuja kwa mfumo wa mtu au tatizo au kikwazo ili kikuzuie kutimiza mapenzi ya Mungu. Sasa ni vizuri tuwe ni wepesi wa kutambua ajenda za adui na tumwambie kwamba imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Sasa haya ni mambo makuu manne au vita kuu nne zitakazokupata unapokaribia baraka za Mungu au mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Vita ya kwanza ni fikra za kukata tamaa. Kuna wakati itafika utakata tamaa. Maandiko anasema azimiaye siku ya taabu ajue nguvu yake ni chache. Lakini pia anakwambia kwamba unapokata tamaa, ina maana unapoogopa, unampoteza Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma Waefeso, Ufunuo sura 21 mstari wa 8 anakuambia wasioamini waoga wote ni kwenye ziwa la moto. Mbili ni tamaa au majaribu kuongezeka. Tunamwona Yesu majaribu yameongezeka pale akiwa anakaribia kufika ile hatima ambayo Mungu amemkusudia. Tunaona kwenye pilikapilika za hapa duniani za ukombozi alipitia majaribu mengi sana na yaliongezeka mpaka alipokuja kufa ili atukuzwe, na sasa anaishi kwa furaha na amani akiwa kwenye mkono wa Yesu, mkono wa Baba, lakini Roho Mtakatifu akitenda kazi kwa moto kuelekeza, kuonesha na kutimiza yale makusudi aliyokuja kuyafanya hapa duniani enzi za uhai wake. Tatu, ghafla watu hawakuelewi. Wataanza kukutangaza vibaya, wataanza kukusingizia, hata watu wa karibu, hata ndugu zako wa damu Watakuwa hawakuelewi. Sasa usipambane kujisafisha kwao, wewe pambana kujisafisha kwa Mungu. Usipambane kujieleza kwao, maana hawatakuelewa kwa sababu wamekamatwa ufahamu na shetani ili ujaribiwe, ili mwisho wa mwisho Mungu apime kiwango chako cha kuyashinda majaribu. Ndio maana muda mwingine ataifanya mioyo yao kuwa migumu na mizito kukuelewa wewe. Lakini mwisho wa mwisho, nne ni hofu ya vitu visivyoonekana au vitu usivyovijua au hofu ya ghafla inakukumba. Unashangaa ni mtu ambaye unaogopa na unachoogopa ukijui. Unashangaa ni unaelekea kufanya jambo kubwa kwenye maisha, lakini utaleta vikwazo, utaleta visingizio ambavyo vinatengeneza hofu juu ya maisha yako. Mfano, ulikuwa unahubiri injili mwanzo kabisa vizuri, lakini unapokuwa unaelekea kuinuliwa, Shetani ataleta hofu fulani ya kusema watakuua au itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo unakuta unakata tamaa. Kumbe kipindi kile unakata tamaa, kumbe ungeongeza jitihada juu ya kile kitu pale Mungu alitaka kukuinua. Mamilioni ya watu, si kusema Mungu anakuwa hataki kuwainua au haoni jitihada zao katika kutafuta mambo au kufanya jambo fulani hapa duniani la mafanikio. Hapana, Mungu anakuwa anaona, lakini wanadamu wanapofika hatua ya mafanikio na wakaona majaribu yamekuwa mengi, wengi wanajiondoa, wengi wanakata tamaa, wengi wanahisi Mungu amewaacha. Na wakati muda huo huo ndo wakati wa kujua kwamba kumbe Mungu yupo karibu. Mungu yupo karibu na moto. Ndio maana tunamwona Daniel akiwa kwenye tundu la simba, ndipo alionekana Mungu. Tunaona Meshaki, Abednego akiwa kwenye tanuru la moto, Mungu alitokea humo humo kwenye moto. Tunaona mambo mengi yakiwatokea watu. Tunamwona Yusufu akiwa gerezani, humo humo Mungu ndipo alipotokea. Wewe ukiwa kwenye changamoto yako, hapo hapo Mungu ndipo anapotokea. Sasa wengi tunataka tuishi maisha ya amani, furaha, yasiyo na majaribu, yasiyo na vita. Ndio maana tunaishi maisha ya kawaida na tufanye mambo makubwa hapa duniani. Haya ninayokufundisha usiyapuuze, kwa sababu yatakuwa ni taa ya miguu yako, yatakuwa ni ishara kwenye maisha yako na yatakukutanisha na wakuu. Ukisoma Zaburi 23 maandiko anasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu anakuambia usiogope mabaya. Kwa nini usiogope mabaya? Kwa sababu Mungu ameandaa meza mbele ya watesi wako. Amekupaka mafuta na kikombe chako kitafurika. Lakini pia na gongo lake na fimbo yake vitakuhifadhi, hautokufa. Mamilioni ya watu tunaogopa kufa, lakini mtu hawezi akakuua, wala mchawi wala mtu yote hawezi akakuua, labda wa kujiua ni wewe mwenyewe. Soma Mithali 18:20-21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi wa mwanadamu. Kwa wewe mwenyewe ukiwaza uharibifu na kifo utakufa, lakini ukiwaza ushindi na kufanikiwa utafanikiwa. Lakini maandiko pia anasema, ukisoma kile kitabu cha Mithali 23:7 anakuambia awazacho mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Awazavyo mtu, awazavyo mtu, awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali 23:7. Kwa hiyo anza kuwaza yaliyo mema, utapata mema. Anza kutumia ulimi wako ili ule matunda. Anza kujitabilia mema, usisubiri kutabiriwa. Hujampokea Yesu, tamka maneno haya, sema: Bwana wangu Yesu, leo nakupokea, ninakuamini kwa kinywa na kukiri kwa kinywa changu kwamba wewe ni Bwana, naamini moyoni mwangu kwamba wewe ulifufuka katika wafu na umekuja kuukomboa ulimwengu. Leo natubu dhambi zangu, naomba unisamehe, unitakase zote, uniondoe kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yangu. Nakupenda Bwana Yesu Kristo, nakupenda rafiki yangu Roho Mtakatifu, nakupenda Baba yangu, nawapenda mno katika jina la Yesu. Amen. Baada ya sala hiyo fupi, amini umeokoka. Mungu amefanya rahisi sana kwa mwanadamu kuokoka. Naamini umesamehewa dhambi zako zote, nenda usitende dhambi tena, mabaya yasije yakakukuta. Na hapo ndipo Mungu ataonekana kwenye maisha yako na umekuwa mwana wa Mungu. Nawapenda. In Jesus name, shalom.